Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Yesu unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Yesu unaweza, unaweza mambo yote. Yesu kimbilio, kimbilio, kimbilio. Yesu kimbilio, kimbilio, kimbilio. Yesu kimbilio, kimbilio la wanyonge, kimbilio. Yesu kimbilio, kimbilio, kimbilio. Yesu tegemeo, tegemeo, tegemeo. Yesu tegemeo, tegemeo, tegemeo. Yesu tegemeo, tegemeo langu, tegemeo. Yesu tegemeo, tegemeo, tegemeo. Yesu mponyaji, mponyaji, mponyaji. Yesu mponyaji, mponyaji, mponyaji. Yesu mponyaji, mponyaji, mponyaji. Yesu mponyaji, mponyaji, mponyaji. Yesu aokoa, aokoa, aokoa. Yesu aokoa, aokoa, aokoa. Yesu aokoa, aokoa, aokoa. Yesu aokoa, aokoa, aokoa. Yesu akomboa, akomboa, akomboa. Yesu akomboa, akomboa, akomboa. Yesu arejesha, arejesha, arejesha. Yesu arejesha, arejesha, arejesha. Yesu anatosha, anatosha, anatosha. Yesu anatosha, anatosha moyo, anatosha. Yesu anatosha, anatosha, anatosha.
Twakuinua, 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 twakuinua Bwana, twakuinua. Yesu twakuinua, twakuinua, twakuinua. Yesu twakuinua, twakuinua, twakuinua. Yesu twakupenda, twakupenda, twakupenda. Yesu twakupenda, twakupenda, twakupenda. Yesu twakupenda, twakupenda, twakupenda. Yesu twakupenda, twakupenda, twakupenda. Yesu warehemu, warehemu, warehemu. Yesu warehemu, warehemu, warehemu. Yesu unaweza, unaweza mambo yote. Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu twakuinua, twakuinua, twakuinua. Yesu twakuinua, twakuinua, twakuinua. Yesu twakuinua, twakuinua, twakuinua. Yesu twakuinua, twakuinua Bwana, twakuinua. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii ashangiliwe. Sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii, sijaona. Mikono yangu nainua nikisema, mwenye nguvu namna hii, mwenye nguvu namna hii, Jehova, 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 ushangiliwe, ubarikiwe, ushangiliwe, uinuliwe. Jehova, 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 twakushangilia. Uinuliwe Jehova, ushangiliwe, ubarikiwe. Makofi yetu tunakupa Jehova, umetembeza na viwete wetu, sadaka ya makofi tunakupa, mikono yetu twainua, mikono yetu twainua, mikono yetu tunapeperusha, ushangiliwe, ushangiliwe, ushangiliwe. Matendo yako yanatisha, matendo yako yananishangaza. Umepanguza na machozi yangu na kuinua, umepanguza na machozi yangu na kuinua. Umeniokoa Jehova Yahweh, Jehova, yu hai, yu hai Yesu, yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai, yu hai Yesu, yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu. Hayuko kaburini tena, ashangiliwe. Yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, ashangiliwe. Yu hai Yesu, yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu. Hayuko kaburini, anatawala. Yu Shangilia Yesu anayenipigania. Hallelujah. Yesu. Oh, namuinamia Yesu anayenipigania. Hallelujah. Yesu. You high, you high, Yesu, you high, you high, Yesu, you high, Yesu, you high, Yesu, you high, Yesu. Umeteseka na shida zako, you high, Yesu, you high, atatatua. You high, Yesu, you high, Yesu, you high, Yesu.
You high, you high Yahweh, you high, you high Bwana wetu, you high. Just lift up your hands and make one step ahead of you. Just come closer as we finish. Even as we surrender to Jesus. Enda na mimi, usiniache njiani, gizani kuu, ili nifike salama. Enda, enda na mimi Yesu wangu, giza nataka mimi nifike. Enda na mimi, usiniache njiani, gizani kuu, ili nifike salama. Enda. Just lift up your hands and say something to Jesus tonight.
Inua tu mikono yako na umwambie Yesu jambo.
Wonder Jesus, nataka mimi nifike. Enda na mimi Yesu wangu, enda na mimi Jesus, ili mimi nifike. Usiniache Bwana, enda na mimi, enda na mimi Jesus, nataka mimi nifike. Enda na mimi Yesu wangu, enda na mimi wewe Jesus, nataka mimi nifike. Enda na mimi Yesu wangu, enda na mimi wewe Jesus, nataka ili nifike. Enda na Nataka mimi nifike. Just lift up your hands and say something to Jesus.
Inua tu mikono yako na mwambie Yesu.
Just thank him for today. I know some of us came into the city today
Najua wengine wetu wamekuwa mjini leo kutafuta kazi.
to look for jobs, but Jesus is the answer.
Yesu ndiye suluhisho.
I know that he has a better plan for you.
Najua ya kwamba ana mpango mwema kwa ajili yako.
So just lift up your hands and thank him today.
Kwa hivyo inua tu mikono yako na umshukuru leo.
Even as I welcome Bishop Omondi
Hata ninapomkaribisha Askofu Omondi,
as we finish this session,
tunapotamatisha awamu hii,
worship atmosphere every Friday.
kuabudu kila Ijumaa.
We are sorry we were not here last Friday.
Samahani hatukuwa hapa Ijumaa iliyopita,
We were in a mission in Ivory Coast,
tulikuwa katika misheni Ivory Coast,
but we are back in Kenya
lakini tumerudi Kenya
and we are going to worship Jesus until he comes.
na tunaenda kumwabudu Yesu hadi arudi.
How many are saying continue?
Wangapi wanasema tuendelee?
Give a mighty hand clap unto Jesus.
Pigie Yesu makofi makuu.
Okay, by name I'm Brother Samuel.
Kwa majina naitwa Ndugu Samuel.
I'm a pastor of worship.
Mimi ni mchungaji wa ibada.
If you want to listen to more of our songs,
Ikiwa ungependa kusikiza zaidi ya ibada zetu, tuko katika YouTube katika Ndugu Samuel.
we are on YouTube at Brother Samuel. You can always subscribe and maybe listen to more of our songs.
Kila wakati unaweza kusubscribe na uweze kusikiza nyimbo zetu.
And also, we have our beautiful churches around.
Na pia tuna makanisa yetu yanayopendeza kila mahali.
Personally, a fellowship at our church at Utawala.
Kibinafsi ninashiriki katika madhabahu ya Utawala.
You can always come and fellowship with us.
Kila wakati unaweza kuja na ushiriki na sisi.
Welcome and welcome so very much.
Karibuni na karibuni sana.
Wangapi wanasema hii Sunday, wacha tukuje huko tena pia tusikie kidogo. Wow. Karibuni sana, karibuni sana.
Precious people, it has been a wonderful time to worship Jesus here together.
Watu wa dhamani, imekuwa wakati mwema sana kuabudu Yesu nanyi hapa.
Thank you so much for being part of this.
Asanteni sana kwa kuwa sehemu ya hii.
Maybe you joined us along the way
Huenda ulijiunga nasi katikati,
and you've not received Jesus as your personal savior.
na huenda hujampokea Yesu kama mkombozi wako kibinafsi.
The Bible says that for God so loved the world
Biblia inasema ya kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu,
that he gave us his only begotten Son,
ya kwamba alitupatia mwana wake wa kipekee, ya kwamba yeyote atakayemwamini hataangamia, bali atapata uzima wa milele.
that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life. Precious people, there is heaven and there is hell.
Watu wa dhamani, kunayo mbingu na pia kuna jehanamu.
I want to give you an opportunity today
Ningependa kukupatia fursa leo ya kwamba umpokee Yesu kama mkombozi wako kibinafsi,
that you may receive Jesus as your personal savior. That at the end of your life on this earth,
ya kwamba baada ya maisha yako hapa duniani usipate kuangamia, bali upate uzima wa milele.
you may not perish, but have everlasting life. For those who want to receive Jesus,
Kwa hivyo wale wangependa kumpokea Yesu,
I want to give you an opportunity to come in front and lift up your hands
ningependa nikupatie fursa uje mbele na uinue mikono yako ili umpokee Yesu, tumpokee Yesu pamoja.
that you may receive the Lord Jesus together. The Bible says, these are the end times.
Biblia inasema hizi ndizo siku za mwisho.
When you watch your news, it looks like the world,
Ukiangalia habari zako, inaonekana kana kwamba ulimwengu mambo hayako sawa, na hivyo kila mmoja wetu tunayo nafasi ya kumpokea Yesu Kristo na kutembea kwa uhaki na utakatifu.
things are not right. And so each one of us, we have an opportunity to receive the Lord Jesus and walk in righteousness and holiness. I want us to lift up our hands and receive the Lord Jesus,
Nataka tuinue mikono yetu na tumpokee Yesu
that he may be our personal savior.
ili awe mkombozi wetu kibinafsi,
That from today you may begin to walk with him,
ya kwamba kuanzia leo uanze kutembea na yeye,
you begin to follow his righteous ways
uanze kufuata njia zake za kihaki na uachane na dhambi.
and leave sin. Lift up your hands and receive the Lord Jesus.
Inua mikono yenu na tumpokee Yesu.
Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu. Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka.
Let us clap to the Lord Jesus.
Wacha tumpigie Yesu makofi.
And I want to pray with you.
Ningependa kuomba nanyi.
Just close your eyes and lift up your hands.
Funga tu macho yako na inue mikono yako.
Precious Father, you who is a God of all creation,
Baba wa dhamana, wewe ambaye ni Mungu wa uumbaji wote,
you created each one of us, my Father.
uliumba kila mmoja wetu Baba yangu,
And look, we've worshipped you here today.
na tazama tumekuabudu mahali hapa leo,
And there are people here with personal needs.
na kuna watu hapa walio na matatizo ya kibinafsi,
They're longing for you that you may come through for them.
wanakutamani ya kwamba uje na uwasaidie
In each and every situation that they have.
katika kila hali ambayo wako nayo.
Life may be a challenge to them.
Huenda maisha ina tatizo kwao, mambo hayaendi vyema, na wanakuhitaji Yesu.
Things are not working right. And they need you, Jesus. They've come seeking your face.
Wamekuja kutafuta uso wako Yesu wa dhamani.
Precious Father, today I ask you, my Lord, that you may remember each one of them
Leo ninakuomba Baba yangu ya kwamba ukumbuke kila mmoja wao
in their individual needs, individual desires,
katika tamanio zao, kila mtu kibinafsi,
that you may answer their prayers.
ya kwamba ujibu maombi yao, wanaotafuta kazi, wanaotafuta mpenyo,
Those who are looking for jobs, those who are looking for breakthrough, those who are longing to overcome depression,
wanaotamani kushinda msongamano wa mawazo, mambo hayaendi vyema kwa maisha yao, na wanahitaji mguso wako Bwana, na wakumbuke kila mmoja wao na ujibu maombi yao, na kubariki kwa ajili yao,
msukumo wa damu, things are not working in their lives, and they need your touch, oh Lord. May you remember each one of them and answer their prayers. I bless you for their sake, and I thank you because of their lives.
na nakushukuru kwa ajili ya maisha yao.
Help each one of them and be with them each and every day of their lives.
Saidia kila mmoja wao na uwe na wao katika siku zote za maisha yao,
In the mighty name of your Son, Jesus,
katika jina kuu la mwana wako Yesu.
Lord, we pray with thanksgiving.
Baba, tunaomba tukiamini, na watu wote waseme
And all the people say, amen and amen. Thank you so much.
amina na amina. Asanteni sana.
Each and every Friday, we will be here.
Kila Ijumaa tutakuwa hapa,
And you can also go to our YouTube channels,
na pia mnaweza kwenda kwa mtandao wa YouTube,
the Ministry of Repentance and Holiness,
huduma ya toba na utakatifu, na muweze kusubscribe.
and subscribe. Thank you so much. Shalom, shalom.
Asanteni sana. Amani, amani.
That comes the tail end of today's service.
Hiyo inatamatisha siku ya leo.
Shalom. Let us all share in the words of the grace.
Wacha tushiriki katika maneno ya
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen.